Mungu ni mwema kabisa. Haleluya. Leo ni siku ya baraka kabisa hii. Ni siku ya baraka kabisa. Kwa sababu iko ahadi ambayo Mungu ameiweka mahali hapa. Kama siku mbili zilizopita Mungu akisema shida zako leo ni mwisho. Yes. Shida zako leo ni mwisho. Matatizo yako leo ni mwisho. Sasa inamhitaji mtu mmoja ambaye ataamini hili neno na akaanze kuliishi sasa hivi. Haleluya. Sema shida zangu nilizokuwa nazo, mapito niliyokuwa nayo leo ni mwisho. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Naomba uandike hili neno vizuri sana. Mahali pa mafanikio. Mahali pa mafanikio. Mahali pa mafanikio. Mahali pa mafanikio. Amen. Naamini kila mmoja hapa anapenda kufanikiwa. Haleluya. Yaani uko hapa na unamwomba Mungu ili ufanikiwe. Si ndivyo? Yaani whether ni kuumwa, au whether ni kazi, au ni chochote kile. Uko hapa kwa sababu unatamani sana leo ibadilike. Uanze kuona vitu vinakwenda. Amina. Uanze kuona kwenye maisha kuna urahisi, hakuna ugumu tena. Uanze kuona kwenye ndoa yako kuna furaha, hakuna ugumu tena. Uanze kuona kwenye uzao wako, watoto wako wanasoma, wanafaulu, wanafanikiwa. Uanze kuona ukiomba unamsikia Mungu. Haleluya. Yaani ndio unataka mafanikio hayo. Lakini sasa haya mafanikio hayapatikani hivi. Yana sadaka yake. Haleluya. Mafanikio unayotaka wewe, yaani vile ambavyo unamtaka Mungu afanye, Mungu hawezi kufanya kwa sababu unataka wewe. Mungu anafanya kwa sababu kuna kitu unakitoa. Mtaelewa baadaye. Haleluya. Yaani Mungu hatofanya kwako kwa sababu wewe unaomba sana. Hatofanya hivyo Mungu. Hatofanya kwako kwa sababu wewe ni unatoa sadaka madhabahuni sana. Hatofanya kwa sababu mtumishi wake unapiga chakula kwake. Mungu hatofanya hivyo. Kuna sadaka, na sadaka hii sio pesa. Haleluya. Sadaka hii sio pesa. Kuna sadaka ambayo inashinda sadaka zote. Wewe hapo. Wewe ni sadaka ya Mungu ambayo ukijitumia vizuri kwa namna ya kujitoa as sadaka, Mungu anakupa. Haleluya. Narudia tena. Pesa ama vitu vyote ambavyo tunavileta hapa madhabahuni havitoshi kusababisha baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Narudia tena. Milioni zako ambazo unazileta kama fungu la 10 hazitoshi kubariki maisha yako. Kuomba kwako, kufunga kwako, kumlilia Mungu sana, kukemea dhambi, kuacha dhambi haitoshi kuleta furaha kwenye maisha yako. Haleluya. Kuna vitu lazima viwe katika namna vikusanywe, viwe nyumba moja na vikuishi wewe, then wewe kupitia hivyo uwe sadaka ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Mambo mengi ambayo yanatokea kwa sababu ya wewe kutokujua namna ya kujitoa machoni pa Mungu, vitu vingi vinakwama, unakuwa huwezi. Tumefundishwa sana kwamba ukitoa unabarikiwa, sio uongo, lakini kuna namna haikufikishi kwenye lengo, haikufikishi kwenye maziwa na asali. Haleluya. Kuna namna. Sasa nyuma ya mafanikio kuna agano, nyuma ya mafanikio kuna ahadi ambayo lazima ujue ni ahadi gani ama agano gani ambalo Mungu aliweka kabla yangu mimi ili niweze kutembelea hapa nifike kule ninapokwenda. Kitakacho kulinda ni Mungu alisema nini kabla ya kuzaliwa kwako.
Oh, haleluya. Amen. Haleluya. Kitakacho kufikisha unapokwenda ni Mungu alisema nini kabla ya kuwepo hapa juu yako. Kama hujui hiyo siri, utaomba sana vitatokea. Ni mpaka ujue Mungu alisema nini. Mungu ana ahadi gani na wewe, na Mungu ana agano gani na wewe. Amekujua, na alipokujua alikujua kama nani. Hapo ndipo kuna safari yako ya kuweka kwenye mafanikio. Vingi ambavyo unavifanya sasa hivi ni unahangaika, unapoteza muda ukiwa hapa duniani kwa sababu unatamani vitokee. Ni kama unacheza karata, ni it's a game ambayo hauna uhakika, ni unabashiri. Ni kama embeti, unabashiri lakini hujui kama nani atashinda nani atafungwa. Ndio maisha ambayo ya Mkristo wa sasa. Hautakiwi kubashiri kwenye maisha yako, unatakiwa kuwa na uhakika, kwa sababu agano likishalijua linakupa uhakika unapokwenda. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo alipozaliwa, safari yake ukisoma vizuri, ukiangalia vizuri, ahadi ilikuwepo, kuna unabii wake upo tangia Isaya inasema, ipo inazungumza, na amekuja kukamilisha kilichonenwa. Anazo nguvu mabegani mwake. Haleluya. Yeye ni mfalme, amekuja kukitimiza kwenye Agano Jipya. Kimeanzia tangia wapi? Kimeanzia tangia huku mwanzo. Haleluya. Maisha ambayo unayapitia sasa hivi, funguo wako huko mwanzo. Huko mwanzo, mbie Mungu kuna kitu sikijui, nipeleke kwenye point ambako mama yangu ulisema naye, nipeleke kwenye point ambako baba yangu ulisema naye. Lamkini kuna laana ilisemwa na ndio ambayo inatembea kwenye kizazi, iko inanisulubu hapa kwenye kizazi hiki, nijirejeshe nijue ni wapi ambako kuna agano ama kuna neno lililotoka kwako. Yamkini Mungu aliachia laana je baba yako haujui, na umezaliwa uko hapa unamtaka Mungu afanye, lakini haikufutika laana. Mungu rejesha nyuma, nirudishe nyuma, kuna kitu nikijue, nikifahamu ni nini kinatembea. Haleluya. Yesu alijua safari yake, alijua kabisa, na ndio maana katika mazungumzo akisema saa bado haijatimia. Anajua kuna kitu kilishasemwa, anajua. Haleluya, anajua. Alipoona Petro anakwenda kinyume na mapenzi yake, anakwenda kinyume na vile ambavyo agano limesema, akasema rudi nyuma yangu we shetani, maana unataka kuharibu njia yangu. Why? Alikuwa anajua anapoelekea. Mtu yote ambaye anajua anapoelekea hawezi kukaa na Mungu vizuri, na hata akiomba naomba kikawaida, na hata ukimwelekeza nafsi yake kikawaida anachukulia poa, lakini yote anayejua yuko ndani ya agano anajua no, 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 siwezi. Haleluya, siwezi, lazima nipambane, lazima niende. Focus yako inategemea na ufahamu wako jinsi ulivyo juu ya Mungu. Haleluya. Bidii utakayokuwa nayo inategemea na unachokijua ndani ya Mungu. Kama hujui huwezi kuwa na bidii. Haleluya. Apostle, mimi siwezi kuomba siku hizi nimepunguka. Haujui chochote duniani. Wewe kuna shida zinakusumbua kichwani. Haleluya. Nisaidie, naona kama yani kila nikiomba naona kama nachoka, nishakata tamaa. Wewe haujui kusudi, na ndio maana unaangalia vya dunia. Vya dunia vina nguvu kuliko vya Mungu ndani yako. That's why unakata tamaa mapema. Yesu hakukata tamaa. Hakukata tamaa hata pale ambako palikuwa panaweza kukatisha tamaa, akasema hapana, nitalia machozi hata ya damu yatatoka, lakini lazima nipenye. Gesema nilipokea machozi ya damu, sio kwa sababu alikuwa no. Wewe fanya mpaka hata kidole kikatwe, lakini kusudi litimie la Mungu. Haleluya, haleluya. Ni bora upoteze kiungo cha mwili wako, lakini kusudi lisife la Mungu ndani yako. Machozi yalitoka pale Getsemani, yalitoka yakamiminika juu ya jiwe, uchungu, maumivu makali sana, lakini akasema sitoacha kazi mpaka nitimize. Haleluya, haleluya. Ameenda anautetea ukuu wa Mungu, akabeba msalaba, akaanguka ya kwanza, akasema no, this is God. Akaenda ya pili akasema this is me. Akaenda akasema this is Holy Spirit. Hapa lazima tubebane. Haleluya.
Why? Lazima kiende. Na ndio maana Mungu anapoona juhudi zako za kuelekea Kanaani, anapogundua kwamba kuna nguvu, anapogundua kwamba kuna namna lazima usogee mbele kwa sababu jasho limetilika, lazima muinue mtu mmoja wakuja kukushika mkono, naye ni Mkrene, naye ni Yoshua. Lazima wafike kule. Haleluya. Kinachokupoza ni kwa sababu unaangalia hapa karibu, hauangalii mbele kuna nini. Haleluya. Ukiona ni mtu akuamshwa kuomba, hauendi popote, unaishia hapa. Ukiona kila siku naambiwa jamani ombeni, jamani funga, wewe hautopokea, hautofika popote, utaishia hapa hapa. Haleluya. Watu wa Mungu, sikiliza. Wakati Yesu anakwenda, aliporudi, alipokwenda kuomba, aliposhuka akarudi akasema, "Hey, mmelala. Mmelala. Amkukesha na mimi hata saa moja, mmelala." Why? Aliwaambia nini? Hamjui. Alisema nini? Hamjui. Neno hamjui maana ni kwamba you are just there. Unatembea jinsi ambavyo pepo unapuliza ndivyo unavyotembea. Mtu wa Mungu afati kelele. Anafata Mungu anataka nini. Na ili ujue Mungu anataka nini, njoo kwenye Biblia, maisha yako yameandikwa hapa. Alafu ndipo utaelewa kwamba okay, kumbe mimi sio mzaliwa tu wa Mulokozi, sio mzaliwa tu wa nani sio mzaliwa, mimi ni mzaliwa wa Mungu ambaye nimeletwa hapa kuitimiza kazi ya Mungu, sio ntaba hivyo. Haleluya, Mungu akubariki sana. Sio mimi ni mtoto wa Mungu ambaye Mungu amenileta mimi hapa, na aliponileta hapa sio kwa sababu ya baba yangu wa kimwili huyu, sio kwa sababu ya mama yangu. Kuna kazi special ambayo kupitia nilichokisomea ambacho Mungu amekiruhusu nitimize mapenzi yake. Haleluya. Kwa unapozembea kuna vitu unapoteza, lakini rudi nyuma, kuna ahadi na kuna agano. Amen. Kuna nini? Kuna ahadi na kuna agano ambayo linazunguka around you, ambayo inasubiria wewe uanze ulifuate tena, uliulize uko wapi ili tujue. Mungu hajawahi kutembea bila agano. Narudia tena, Mungu hajawahi hata sisi hapa tunalindwa na agano. Hatuwezi kuangamia tena. Hakuna gharika kwa sababu kuna agano. Lazima tuzae tuongeze kwa sababu kuna agano. Ibrahim kuna agano, akasema toka nje, tazama, ukiweza kuhesabu, unaona nyota hawa ndo kama utakao uzao wako. Nasikiliza, ukiweza kuhesabu huu mchanga huu, ukiweza kuhesabu, haleluya, ukiweza kuhesabu hawa nyota hawa, sasa sikiliza, manake uzao wako utakuwa shida. Lakini kama hutoweza, basi uzao wako utakuwa vile vile unavyoona. Ndio maana usipozaa uko nje ya agano. Usipozaa uko nje nini? Uko nje ya agano. Kama umefunga tumbo uko nje ya agano. Na Mungu akikufunga yuko anatengeneza agano lake iliyo kubwa ndani yako. Lakini mwanadamu akikufunga uko nje ya agano. Tuko pamoja? Sema Bwana Yesu, kuanzia leo ninaomba niwe ndani ya agano, agano ambalo linahusu kusudi ambalo lilipandwa ndani yangu mimi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Agano. Haleluya. Sasa agano hili lina vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvijua, ni siri. Hii ni siri, nitakupa siri hapa. Unataka kujua siri. Haleluya. Kuna siri lazima uijue. Twende Mwanzo. Mwanzo 15. Mwanzo 15. Tuanzie 13. Yes. Inasoma. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Haleluya. Haleluya. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, kwa amani utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Haleluya. Sikiliza hapa, Ibrahimu anasemeshwa na Mungu Kuna ahadi anapewa. Anaambia njoo. Alipomtoa kwa nyumba ya babake, akamwambia njoo mpaka nchi nitakayokupa wewe uimiliki. Haleluya. Na alipotoka Ibrahimu akaenda katika ile nchi ambayo ataimiliki. Alipofika Mungu akamwambia sikiliza, hapa ambapo unapaona. Haleluya. Kutoka viunoni mwako vizazi vitakavyotoka ndani ya viuno vyako watamiliki nchi, lakini mpaka waende kutengenezwa. Wafanye nini? Waende kutengenezwa. Kwa sababu nchi ya maziwa na asali haimilikiwi na watu goigoi, haimilikiwi na watu ambao hawana ushujaa, inamilikiwa na watu waliotengenezwa, ambao akili zimekaa sawa, wameshajua shida, wanajua jinsi ya kwenda shida, washajua mapito, wanajua jinsi ya kumaliza mapito, washajua chakula hamna, wanajua jinsi ya kutafuta chakula, wanajua jinsi ya kuomba kwa bidii. Haleluya, haleluya. Nyuma ya tatizo lako kuna ahadi ilitolewa. Mapito unayoyapitia kuna neno lilitokea, lazima upite. Haleluya. Akasema nchi hapa ndipo hapa. Sasa sikiliza, Ibrahimu amekaa na aliahidiwa kufa vizuri asipate shida. Na ndio maana ukisoma kwenye Ibrahimu hakuna shida ambayo alikuwa nayo. Kuna ahadi ya kutokuwa ndani ya shida, kuna ahadi ya kufa kwema. Haleluya. Usijewahi kulalamika mapito yako, kumbe unatokana na agano la Mungu. Kwa sababu Mungu amesema utapita. Ugonjwa wako unaweza kuwa ni ndani ya agano, ndani ya agano kwa ajili ya Mungu. Anataka utukufu wake. Haleluya. Na Mungu mimi sijui napita kwa sababu ya dhambi zangu, napita kwa sababu yako, sijui, lakini Mungu wewe wajua. Basi kama Mungu wajua, basi fanya jambo. Eleza moyo wangu, eleza hisia zangu, eleza mawazo yangu, eleza mtazamo wangu, nijue kama hapa nilipo ni wewe umesababisha, ama kuna agano ama kuna ahadi inazungumza, ili mimi nitoke nikutukuze wewe. Haleluya, haleluya. Lazima hao watu wameenda Misri sio kwa sababu walienda tu. Mungu alishapanga safari waende. Na mato waliendaendaje, lakini walifika, walienda ili utumwa uwepo. Haleluya. Na Mungu akatengeneza Yusufu awe ndio njia kupeleka wana Israeli kwa uzuri tu, sio kwa ubaya. Walienda kwa nini? Yusufu akaenda. Sikiliza, kuna namna Mungu anaweza akakulinda usitende dhambi ili litimie jambo. Hauna uwezo kushinda dhambi, ila Mungu aliye ndani yako anataka saidia ushinde dhambi. Sio Yusufu kwamba aliweza kushinda kutembea mwanamke. Kulikuwa kuna ahadi, lazima Yusufu asimame asitembee naye ili watu waende kule. Haleluya. Usitukane, no, usitukane anayetenda dhambi, mshukuru Mungu mpaka umeshinda kutenda dhambi. Umeshinda, manake Mungu ana sababu. Kuna kitu anakiandaa juu ya kutokutenda dhambi kwako. Haleluya. Haleluya. Kwa nini Daudi alitenda dhambi? Sasa alikuwa mtu wa Mungu. Hapakuwepo agano. Hapakuwepo agano. Alikuwepo kabisa. Haleluya. Hapakuwepo agano ama chochote kupitia Daudi. Ila angalia, tukimfuata Daudi kuna mengi ambayo yalitokea ndani ya dhambi. Kuna Suleiman. Hautoelewa. Sijakwambia usitende dhambi, lakini kaa vizuri na Mungu, muelewe. Na unayefundisha madhabahuni usitukane watu. Usione watu kama wenda wazimu kwa sababu watenda dhambi. Sikiliza, mfuate Mungu, mwambie Mungu, naomba unifundishe vizuri, nijue kuelekeza watu vizuri, nijue kutembea na watu vizuri. Hata hao ambao wako ndani ya dhambi, ni jinsi gani niwatoe waje hapa kujue, kwa sababu kuna agano ndani ya chochote ambacho kinatendeka. Haleluya. Walipokwenda Yusufu akaenda huko, akaenda gerezani, akakaa kule, akatoka, akaingia soka, tafsiri ndoto, vyote ni njia ili Ibrahimu alilolisikia litimie. Ilikuwa lazima Yusufu atafsiri ndoto. Kwa kuna vitu ambavyo unavifanya sio kwa sababu unaweza, kuna agano. Leo mimi najua kusuka, sio kusuka tu, kuna agano. Oh, mimi najua kuimba, sio kuimba, kuna agano. Oh, mimi najua kuhubiri, sio kuimba. Wajua wewe hujui, kuna agano linakusukuma uhubiri. Kuna agano. Haleluya. Oh, mimi napenda kuuza si viatu, kuna agano. Kuna agano. Kuna agano kwamba utakuja kuuza viatu, na ndani ya kuuza viatu Mungu atamleta mtu mmoja avae kiatu kimoja kilete baraka kwenye maisha yako kwa sababu ya kuuza kwako.
Kuna agano, kuna ahadi ilishatolewa, ila utapitia mapito mpaka aje yule mtu wakuja kuleta baraka kwako. Hawezi. Haleluya. Haleluya. Mungu alisema na Ibrahimu. Na walipokwenda, sasa hapo tunaanza kujifunza maisha ya mwanadamu. Na walipokuwa wameshafika kule, wakatumikishwa kweli kweli. Wakakaa utumwani. Kwa sababu yule mfalme aliyekuwa mjaa Yusufu alikufa. Akaja mwingine ambaye alikuwa juu, alikuwa chochote. Akaingiza watu kwenye mateso. Haleluya. Watu wakaingia utumwani, wakakaa utumwani. Mungu alisema miaka mingapi? Miaka 400 wataishi Misri. Lakini kwa sababu ya utumwa, ukiwa mtumwa, utumwa unakusaulisha kusudi la Mungu. Unakuwa sasa unaanza kuomba nje ya muda. Haleluya. Shida ulizonazo zinakutoa kwenye kusikia vema, kutafakari vema na kuishi vema. Unaanza kuwa nje ya muda. Na ndio maana watu wengi sasa tunaomba lakini tuko nje ya agano. Miaka 400 lakini wakaenda mpaka miaka 430. Why? Kwa sababu utumwa ulikuwa mkubwa. Ulikuwa mkubwa. Na hata walipokumbuka, walikumbuka when it is late. Haikuwa. Sikiliza, Mungu hana shida na wewe, anasubiri uanze. Afu ashughulike anachokianzisha. Simple. Wangenyamaza hata miaka 500 asingesema. Ila kwa sababu alishasema kizazi cha 4, maana yake kingekaribia cha 5, Mungu angesababisha chochote ili neno lake lisife, waende. Haleluya. Haleluya. Mwambie Mungu, kama kuna neno ulilisema litokee mwaka 2024, huu ndio mwaka huu. Sasa naomba nisimalize ili neno litatimia, likatimie. Kama kuna roho ambayo inapambana na mimi, inapingana ile neno lako ndani yangu, ama kama mimi ndo mwenyewe ambayo inapingana na wewe, Baba naomba ufanye sawa. Haleluya. Umesikia nimebomoa hapo? Umesikia nimevunja? Mko bisha navunja, naharibu. Sikiliza, walimlilia Bwana sio kuvunja Farao. Hawakumvunja Farao. Walimlilia Bwana, Mungu akawasikia. Nampiga Farao na maisha yangu yote. Farao achia maisha yangu. Nasema na umeokoka, sirudi tena Misri. Wakati upo Misri hapo. Haleluya. Hey, fanya vitu ambavyo Mungu anavielewa. Mungu afanya nini? Anavielewa. Anaangalia kwenye maktaba akasema yes, niliandika hapa linakuhusu wewe. Now go, ishi pale, utakuwa pale. Haleluya. Haleluya. Mungu, kwa nini napitia haya yote? Nimekuja duniani kuteseka? Hapana. Hapana. Walipoenda alimlilia Bwana, Mungu akaangalia akasema, ndani ya mioyo hii inayoumia kuna mtu anaitwa Musa ambaye nitamleta, atakuja kuganga mioyo ya walioumia na watatembea. Lakini Mungu akufunua, akuambia siri jinsi gani ya kufika nchi ya maziwa na asali, akuambia. Haleluya. Pale ambapo pana mafanikio yako hautofika kwa kutulia, lazima jasho likutoke. Haleluya. Ndani ya mafanikio kuna mahangaiko kabla ya kufika pale. Haleluya. Hey, kuna kulia, kuna kucheka, kuna kutukanwa, kuna kusema vibaya, lakini vyote vinasababishwa na agano lilo nyuma yako. Haleluya. Hey, unielewe vizuri leo. Usione wamefika pale, waulize walifika. Ni kwa machozi, ni kwa kutukanwa, ni kwa kulia. Haleluya. Hey, utakuja hapo utuseme vibaya, lakini tulivyoanza hapo ungekuwepo, usingetusema vibaya leo. Tulinyeshwa mvua tunahubiri hapa. Tulikubali kuvaa koti na mvua inatupiga hapa. Tuliweka tuta utafikiri kaburi. Tulisimama na tukuona haya. Tukasimama kule, tukaweka maturubali. Tukasimama, tukahubiri Injili. Watu wakapiga magoti wakamwamini Mungu ndani ya tuta iliyokuwepo hapa. Leo unapanda ngazi. Haleluya. Hey, ilikuwa ni njia imepanda kushuka. Watu wakalima wakapima, mvua inakuwa inafika majengo inakwenda.
Sikiliza, hatupati kwa sababu Mungu anatupenda tu. No, no, no. Tunapata sababu tunashughulika. Lazima ushughulike. Au utamuona Mungu mpaka ushughulike. Bidii utakao kuwa nayo utakao kupeleka kwa Mungu. Vile ambavyo utakuwa ni mtu wa kuinama na kuinuka kwa ajili ya kuomba, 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 ndivyo na Mungu anasema okay, niko karibu na wewe, natembea na wewe, najua unapitia magumu, lakini niko pamoja na wewe, usiogope, niko pamoja na wewe. Mungu aseme Mungu ndo faraja. Mungu hawezi kuwa faraja, huwezi ukamwona Mungu akiwa faraja kama upambani. Ili Mungu akupiganie lazima upambane. Muoneshe njia ili aingie pale, asimame pale. Haleluya. Haleluya. Hey. Siku moja akamwambia Mungu nataka kupendeza. Mungu nataka nipendeze mimi. Yaani sitaki kuvaa ovyo ovyo, nataka nipendeze. Sasa akagundua kwamba ufunguo wa mimi kupendeza ni magoti. Raposha katata tata. Hey, nipendeze. Kwa sababu connection zangu haziko kwenye simu kama za kwenu. Umeiona hiyo imetoka. Connection imetoka. Mnarana nini? Connection iko rohoni. Naipata rohoni. Nikiungaunga nyaya za rohoni. Haleluya. Hey, umeme unawaka. Nuru inawaka. Then naanza kupendeza. Naanza kutembea. Naanza kuona. Napona. Haleluya. Ipo connection moja ukiunga tu. Waya. Umemaliza kazi. Kazi yako ni kulinda zile nyaya zisiingiwe na virus. Simple. Haleluya. Haleluya. Sio, unanielewa vizuri? Wakaomba. Walipokuwa Misri kule. Sasa akili zikawajia. Akili zikafanya nini? Zikawajia. Kama ambavyo wewe unahisi una akili kumbe hazijakaa sawa. Hey, mimi na wewe sikiliza, akili hazijakaa sawa, ndio maana una mambo mengi kichwani unawaza. Mwenye akili anatulia. Anaanza kuwaza kwamba Mungu nifanye nini? Anatulia. Mwenye akili ni mtulivu. Mtu akiwa hivi hivi anaweka tamaa na nini? Hana akili. Taelewa baadaye. Haleluya. Anayekata tamaa. Ukiona mtu ana negative kwenye maisha yake, ni mimi siwezi. Mimi wachungaji wote nishamaliza. Ukiona mtu anasema nishamaliza wachungaji wote, mwambie huna akili. Wachungaji wote ukamaliza wote, umewamaliza wote, unajua. Unajua. Hey, hata mwanangu mchungaji, wewe unalijua. Hata mwanangu mchungaji, wewe unalijua. Hujamaliza watumishi wote. Umemaliza wenye majina tu. Ile ambayo hatuna majina hujatumaliza. Tupo wengi. Sasa ukifanya nimemaliza, una akili. Maana umemaliza Mungu. Yaani nimemaliza wachungaji wote, sasa mimi Mungu alibaki nyumbani. Akili zimekuchomoka. Rudi kwenye agano. Agano imesema kwamba nimalize wachungaji ili nikae nyumbani? Hapana. Mwambie Mungu, sikiliza. No matter niko nahangaika, lakini sitoke ndani ya reli. No matter nipo akili zimenichomoka na waza ndivyo sivyo, lakini Mungu naomba mguu wangu usitoke kwenye njia yako. Nibaki pale pale. Niende pale pale. Haleluya. Yes. Hasara ziingie kwako, yes. Lakini akili ikikaa vizuri sema nabadilisha staili ya kuomba sasa. Maana yake namtaka Mungu azungumze. Wakalia. Wakalia. Wakamlilia Bwana. Na walipolia, Mungu wa ajabu sana. Haleluya. Unajua ukiwa ndani ya shida na uko ndani ya agano la Mungu, Mungu akuangaliwe na shida yako. Anaangalia agano lake, alafu aruhusu ufe. Hawezi kuruhusu kufa. Wanasema eti kuna msemo na usikia hata watumishi wanasema kwamba huwezi kufa kama hujatimiza kusudi. Wamekufa wengi. Huo ni uongo. Eti kila cha Mungu akifi kinakufa kama zimekuchomoka. Haleluya. Narudia tena. Ni watu special ambao Mungu alisema hautofika kule ni Musa. Ni watu special ambao walikuwa wanatembea kwenye bidii. Haleluya. Wewe kaa tulia. Si una kitu cha Mungu? Tulia tu ni kama utakufa. Kaa utulie. Usiombe. Si ndivyo? Usifunge. Kaa utulie. Si mwimbaji wa Bwana.
Tunaimba vizuri, kaa tulia. Alafu ambie siwezi kufa. Na lazima kusudi litimie. Litatimia wapi? Ukiwa msukule ndio litatimia. Utaenda kuhubiri msukule. Ulimi. Hivi vitu vinalindwa. Hivi vitu vinatakiwa kusimama. Upambano ulilinde kusudi mwenyewe ili. Kwa sababu duniani Mungu ametupa ufunguo. Alipotupa yeye amekaa pembeni, wewe kazi yako ni kufunga na kufungua. Simple. So Mungu haja kufungulia kufungulia. Mungu fungua milango hapana. Alishafunguaga, wewe ndio umeifunga, fungua. Haleluya. Kazi ambayo utatakiwa kuomba kwa Mungu ni Mungu, naomba unirehemu na unisamehe. Baada ya pale inayofuata, akishakupa njia ya tembea, hata ukamwambia ngaya nakubeba utembee, haipo. Walipomlilia Bwana, Mungu akasikia. Akaenda kutoka mbili hiyo. Alipokwenda akamwambia Musa, sikiliza, kuna watu wangu wako kule. Afu shuka kule sasa. Nenda watoe. Watoe fanye nini? Wapeleke. Wapi? Kwenye agano. Kule ambako mimi nilianzia. Kwenye nchi ya maziwa na asali. Sasa sikiliza nikwambie. Asali inatoka wapi? Kwenye nyuki. Ukitaka kuipata asali nzuri sana, haleluya, usiende kununua mtaani, nenda kwenye mzinga wa nyuki. Ndio kuna asali nzuri sana. Utanielewa baadaye. Haleluya. Narudia tena, ukitaka kuelewa utamu wa asali, nenda kwenye mzinga wa nyuki. Hapo ndipo utapata asali nzuri sana. Lakini namna ya kuipata ndio kipengele. Haleluya. Tunajua kasi tunakunywa maziwa ya ng'ombe, si ndivyo? Kuna ya mbuzi? Si, na kuna tunakunywa ya mbuzi. Wanakunywa. Ya nguruwe. Haleluya. Kila kitu kina gharama. Ukiona process ya kukamua yale maziwa, ukiona ndio mwingine unaingia kupiga teke ng'ombe, piga kabisa mpaka meno yanatoka. Ukitaka kujua utamu wa maziwa, sio uende kununua ya Asas au Tanga Fresh. Ingia kwenye mfumo uangalie pale walivyokaa. Wanaokaa wale hawajai kuvaa suti. Wananuka nuka, wana harufu ni mbaya ya maziwa mbaya. Hiyo haiko sawa. Mungu anasema wapeleke kwenye nchi ya maziwa na asali. Haleluya. Maana ni kwamba mpaka unywe maziwa na asali lazima unuke kwanza. Haleluya. Lazima utupwe kwanza. Lazima wakwambie uwezi. Lazima wakulaani. Lazima wakutupie mauti ije. Sasa ili sasa uoneshe kwamba niko katika nchi ya maziwa na asali, mauti umeshaishinda. Lakini kuna kipengele hapa mpaka kushinda. Anasema ombeni kwa bidii, msiache kuomba. Kitabu hiki kisitoke kinywani mwako. Hizo ni process. Unaandalia Mungu anakuandaa ili uende kunywa maziwa na asali yako. Haleluya. Haleluya. Nina swali hapa. Wangapi mlipokuwa na miaka kuanzia 7 mpaka 20 mlikuwa weusi? Sasa hivi ni weupe. Na mkono. Yaani wewe ulikuwa una rangi fulani ambayo tunaijua. Ila sasa hivi haipo. Fine. Come on. Tutaenda taratibu. Sasa kilitokea ni hiki. Unajua kwamba mpaka uipate rangi hiyo umegharamikia sana. Umeingia mfukoni, havijaja bure. Yaani haukulala hivyo kasema maji ya moto chemsha uso wangu niwe mweupe. Hapana. Ukiangalia process ambayo wanawake wanatumia, namna ambavyo wana hai. Haleluya. Kuna gharama ya kupendeza. Kitu kizuri kinagharamikiwa ili kipatikane. Amen. Kama unataka kuwa preacher mzuri, kuna gharama ya kuingia sehemu ujifunze. Ushinde pale, afu ndo uje ufundishe. Tutaona matunda kwamba yes, kuna sehemu ulienda ukagharamikia. Haleluya. Yani mtumishi ana nguvu, azikuja Kilikuwepo lakini hazikuja. Kuna misitu inamjua, kuna mawe yanamjua, kuna mvua inamjua, kuna jua linamjua. Haleluya. Kuna mishale inamjua, kuna magonjwa sugu yanamjua, kuna kelele zinamjua, kuna maneno maajabu yanamjua. Mengi ashasema juu yake. Na yeye akusema Bwana semeni, mimi naye Yesu nitatembea. Haleluya. Haleluya. Hey, jifunze kunyanyuka na kutembea. So Musa tufanye na haikuhitaji useme Musa tufanye nini. Inakuhitaji kwamba Mungu nifanye nini ili nitembee. Haleluya. Soma kitabu cha Kutoka vizuri, utaelewa maisha yako. Musa aliposhuka kule kwa Farao akafanya kila kitu. Kila kitu akakifanya. Mpaka Farao akasema sasa twaa vitu vyako. Wakaanza kutembea. Mission ya kwanza ilikuwa ni kuvuka bahari. Mission ya kwanza. Haleluya. Mission ya kwanza ilikuwa ni bahari. Sikiliza, penye agano Mungu anafanya yeye, haufanyi wewe. Ila ukiwa nje ya agano utafanya wewe na utashindwa. Mission ya pili wakaenda milimani, majangwani, hamna maji. Na mission nyingine ilikuwa wanapigana, wanapiga watu. Na kuna sehemu nyingine ilikuwa mpaka sasa wanachukua mpaka mawe wanamuinua Musa ili mikono ibaki juu, wapige watu ndio ushindi upatikane. Vyote hivyo ni kwa sababu wanaenda kule kula chakula kitamu. Mtumishi wa Mungu, mimi hapa kila wanaokuja kwangu wananiacha. Yaani nikiingia tu mahusiano baada ya mwezi mitatu naambia eti nanuka. Lakini mtumishi, mimi sinuki. Nami nitakwambia unanuka dada. Ukiona mtu akwambia unanuka, usianze kusema amenituka, usimchukie. Mwambie Mungu, hii roho ya kunuka ilitoke ili niende kunukia kwa jina la Yesu. Hey, usichukie. Mimi watu, mimi kiasi watu unaona mimi watu siwapendi. Sio kwamba wana shida, wewe una shida kwa sababu safari ya kuelekea Kanaani ndio unaipinga. Haleluya. Unafanya nini? Unaipinga. Kutoka 3:7-9. 7-9. Tumefika. Mungu asema hakika, Bwana akasema hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana yajua maumivu yao. Haleluya. Maana afanya nini? Na yajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Amen. Haleluya. Mungu anajua mapito yako. Mungu anajua shida yako. Haleluya. Mungu anajua kilio chako. Lakini nenda leo ufanye kitu. Ingia kwenye agano. Haleluya. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako, wanijua.
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana,
Wanijua hawa wewe,
wanijua vema Bwana,
Yesu koje
mbele zako.
Baba wanijua,
Wanijua vema Bwana,
Yesu wanijua,
wanijua vema Bwana,
Wanijua
wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Baba, Baba wanijua,
Vema Bwana,
Yesu wanijua, Wanijua,
vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Baba wanijua,
Vema Bwana,
Yesu wanijua,
vema
hata kulala Yes.
Wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Yawe. Baba wanijua.
Vema Bwana,
Yawe.
vema Bwana,
Baba wanijua.
jua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Yawe. Baba wanijua.
Jua vema Bwana,
Yawe.
vema Bwana,
Yawe, Yawe, Yawe.
jua vema Bwana, nikoje mbele zako.
Baba. Kuna kitu kipya ukijenge ndani yako. Mwombe Mungu, ambie nijenge upya. Jenga ndani yangu ili safari nilionayo nielewe. Jenga maisha mapya, mawazo mapya, hatua mpya ili safari ambayo mimi napita nielewe. Nisije kuwa nachukia watu bure, kumbe ni agano linazungumza. Nisije kuwa najichukia, kumbe ni agano linazungumza. Nisije kuona mama yangu amenitesa, kumbe ni agano linazungumza. Nisije kuona mama wa kambo amenitesa, kumbe ni agano linazungumza. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao kama mnapenda movie sana, movie za Nigeria nyingi sana, mama wako wanakufa, mama wa kambo wanawatesa wale watoto, na baada ya movie kuelekea kuisha mtoto anafanikiwa. Naonaga? Haleluya. Ukileta kwa maisha ya kawaida kuna agano kwamba ilikuwa lazima uteswe, ujengwe, uone manyanyaso ili kesho uwe na baraka. Haleluya. Haleluya. Kila mtu hapa duniani, hata wale watoto ambao wamezaliwa kwenye nyumba hawajui shida, kuna mapito yao lazima wayakute. Lazima pesa iache kuzungumza, shida izungumze. Lazima furaha iache kuzungumza, shida ianze kuzungumza, ili uhodari ukuingie. Hata wewe dada ambao hujui kusonga ugali, uko hapa una miaka 15, mdada uko hapa haujui kusonga ugali, nakwambia anza mapema, hilo sio agano. Haleluya. Hilo sio agano, hiyo ni shida. Dada uko hapa haujui, wewe unajua kuchukua mchele kuweka kwenye maji alafu unaweka kwenye nini ile inaitwaje? Rice cooker. Ndio ndio kupika ndugu yangu. Vya rice cooker na vya motoni kule viko tofauti, test yake tofauti. Hilo sio agano. Haleluya. Hilo sio agano. Sio agano. Wewe mama umekaa, binti wa kaza na mfulia mume wako boxer. Sio agano hilo, ni upumbavu. Ni upumbavu nakwambia. Haleluya. Uko umekaa na unashika Biblia. Hiyo sio agano. Ingia kwa Biblia soma. Mwanaume atamwacha mama yake na baba yake, ataambatana na mke wake. Sio binti wa kaza wataambatana pamoja watatu. Taambatana wawili tu. Si ndivyo? Hiyo sio agano. Kutokuja kanisani kwa sababu kuna shida, hilo sio agano, ni ujinga. Uko unapoteza mamlaka, uko unapoteza kibali cha kupeleka, cha kufanya mambo yaende kwenye njia yako. Sio agano. Sio agano. Haleluya. Haleluya. Yes. Siku moja wakati corona imeingia, nikawa sasa nikamwambia Mungu, badilisha maisha yangu. Haya maisha ubadilishe kabisa. Na sitaki tena maisha ya kupanda daladala, nataka nipande boti tu, yani hivyo. Ikiwezekana unibariki unipe kagari humo humo kwenye corona. Haleluya. Piga maombi ya gari yakagoma. Kaona hapa sio sehemu yangu. Amen. Kwa sasa Mungu nipe pesa. Mungu akaleta pesa. Boti ndio ikawa usafiri wangu. Daladala nikasahau kabisa. Nikasahau. Siku moja ilikuwa lazima niende Postas haraka, niende kabisa. Na ilikuwa lazima niende kuomba pale. Nilipokwenda kuombea eneo lile, lakini nilikuwa na uhitaji wa 50,000. Nafanya nini? Na uhitaji wa 50,000 nilikuwa nao kweli kweli. Nilipokwenda yule mama alinipatia bahasha ina 50,000. Amen. Manake alinipa 50,000, manake pale pale ndo kuna nauli yangu, ndo kuna kila kitu.
Sasa aliponipa ile hela, nilikuja na boti. Maana nishakataa kupanda daladala. Muda huo ilikuwa ile level city ilikuwa ishaisha sasa ile. Ishakuja ya kushikashika vyuma ile. Bado corona ipo lakini watu hawaingii. Wanaogopa makishika chuma shika corona. Na mimi nikasema hapana, siwezi nikaingia. Siku hiyo bwana ni jioni nimefika nikaja mpaka makumbusho pale. Ndugu, shachoka niwahi nini nikafanye maombi. Watu wanavyoingia kwenye daladala utafikiri wameitwa. Utafikiri kuna matoleo. Yaani ingia na mimi nikaingia pa. Nikapanda magari yanayokwenda sehemu. Yaani magari yana mandondo sana. Ndo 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 ndo. Mshazielewa eh? Wanawake wana ndoo wa Kunduchi. Ndo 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 ndo. Yaani nikakaa kwenye gari nikasema maisha haya. Hey. Lakini wenzangu wanaona kabisa wanacheka. Mimi nasikia kabisa naema kwa shida. Na wanapumua lakini pumzi inapotoka na kuingia havieleweki. Haleluya. Nimetembea mpaka pale Tangibovu. Nimeshuka nasema oh, haleluya. Asante. Nikaenda zangu nyumbani. Nilipoingia nikamshukuru Mungu. Hitaji langu nimeipunguza kidogo lakini nauli ilishapungua. Haleluya. Nikajilalia kidogo tuka usingizi tukale kadogo kale. Nikaota ndoto. Nilipoota ndoto nikaota niko na mabegi mawili. Mabegi yalikuwa ni makubwa na ni mazuri, nimeyabeba. Ni mazuri kweli kweli na nimevaa nimependeza. Wakati natembea wakapita wakaka wawili na mdada mmoja. Wamechoka kweli kweli. Haleluya. Wamechoka kweli kweli. Yaani wamechoka, wananuka, yani wako oi. Wako oi kweli kweli. Mimi nilipowatazama nikawaangalia. Alafu ile harufu nikaisikia, nikafanya hivi. Haleluya. Nilipofanya hivi, ghafla nikapinduka ndoto, nikaona niko kwenye mji. Akaja mama moja akaniambia, mwanangu, nisaidie hata 100 niweze kununua kitu. Nikamwambia mama sina. Nikakumbuka mabegi yangu yako wapi? Naangalia siyaoni, naangalia siyaoni, naangalia siyaoni. Afu nikashtuka. Haleluya. Nikakaa nikaanza kutafsiri ndoto. Kama sielewi. Kamtafuta mtu mmoja anisaidie, nikawa sijajua, anitafsirie ndoto. Akanambia, unavyojiona wewe usizani wengine wanaweza kuwa kama wewe. Kwa wapende kila mmoja unaowaona, hata wachafu, usije ukabagua. Ukifanya vile Mungu atakunyang'anya ulivyo navyo. Haleluya. Umenielewa vizuri? Nikarudi magotini nikaanza kuomba, nikakumbuka daladala ya Kunduchi. Nikakumbuka dawa ya Kunduchi imeniponza mimi hapa. Ikaanza, Mungu naomba rehema, naomba toba. Kama kuna kitu nishapoteza kirejee kwenye maisha yangu. Nirejeshewe kabisa, virudi. Virudi. Usiku wake nikaota kuna baba mmoja anasema kuna vitu nimepewa ni vya kwako. Naenda naona mabegi yangu yale mawili napewa tena. Nikasema haleluya. Haleluya. Ndivyo maisha yalivyo. Kila kitu unachokiona ndani kuna kitu Mungu anazungumza. Kuna kitu Mungu anataka ufanye. Unapokwenda kinyume unapoteza focus, unapoteza kila kitu. Haleluya. Unafanya nini? Unapoteza kila kitu. Utamlilia Mungu, Mungu hatakusikia. Utaimba, Mungu hatakusikia. Utafunga, Mungu hatakusikia. Utasema kwa nini, Mungu hatakusikia? Kwa sababu haujui njia unayoitembelea. Haleluya. Kubali kutengenezwa. Kubali kutengenezwa. Kubali kusikiliza neno. Kubali kumsikiliza Mungu. Kubali kusikiliza watumishi wa Mungu. Kubali kufungua sikio lako la ndani yako ili upate kuelewa Mungu anataka nini. Kubali kunyenyekea. Kubali kushuka. Acha kiburi, acha tamaa, acha majivuno. Mungu huyu anawataka watu walionyenyekea. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa nini? Watu wangu, ikiwa watu wangu Walioitwa kwa jina langu. Kwanza kuna kuwa mtu wake na kuitwa kwa jina lake. Hawa watu ambao wanatambulika machoni pa Mungu wakijinyenyekesha. Haleluya. Umeelewa? Unaweza ukawa umekuwa ni mtu wa Mungu lakini unyenyekevu na vitu vikakosa kwako. Wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya. Haleluya. Mungu akasema hawa watu wakiomba mimi nitawasikia. Nitashuka kutoka juu mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao isiwe na mapooza, isiwe na giza, isiwe na mabaya, na wao waone nuru ndani ya maisha yao. Hawa watu Mungu, ukienda kinyume na hapo unapoteza. Safari ya kwenda nchi yenye maziwa na asali ni ngumu sana, inahitaji moyo. Binti, dada ambaye hujaolewa, kuelekea kwenye ndoa inahitaji bidii. Na tutakuwa na ibada, ni semina ibada tarehe 28 hapa mwezi wa 12. Itakuwa ni Jumamosi. Tutakuwa na ibada, ni semina hapa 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 ya wadada wote na wakaka ambao hawajaoa na kuolewa. Baada ya hapo tukishamaliza kukuombea, ukitoka hapa ushangaa unaitwa. Ushangaa tu unatoka tupo. Tembea na mwenzako. Haleluya. Tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Hata kama ni mama unataka binti zako waolewe, uje upokee upako. Tarehe 20 ngapi? 28. Itakuwa Jumamosi. Ili wewe unasema mchungaji, mimi hapa kila nikiota naota hivi. Hakina vitimii, vitatimia Jumamosi. Haleluya. Haleluya. Ezekiel 2:6. Ezekiel 2:6. Tumefika? Ezekiel 2:6. Asema, na wewe mwanadamu usiogope hao wala usiogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma i pamoja nawe, nawe unakaa katikati ya nge. Usiogope maneno yao wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Haleluya. Ijapokuwa unapita kwenye njia yenye michongoma yenye miba, Mungu amesema usiogope, uwe hodari. Haleluya. Mimi mtumishi nataka kumjua adui yangu, sio kazi yako. Kumjua adui yako sio kazi yako. Jua kinachokutesa. Haleluya. Mimi nikimjua mtumishi, nikimjua adui yangu, mimi moyo wangu utakaa sawa. Unajua kumjua adui yako utakaa sawa wewe. Yesu mwenyewe alimjua adui yako na akatembea naye akaishi naye Yuda pale pale. Wako pamoja. Hakumgusa. Haleluya. Hakumgusa. Ijapokuwa unapitia kwenye nchi, kwenye majira, kwenye milima na mabonde, yuko mfariji yeye ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye anasema usiogope, niko pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na wewe, tutatembea pamoja mpaka unapoelekea. Hata kama ni kwa damu, ni kwa machozi, ni kwa jasho, tutapita na tutafika kule tunapoelekea. Haleluya. Haleluya. Hakuna mahala waliofunikwa na kifusi pale Kariakoo hawakutaka kufa, walikuwa wanapambana kupata. Haleluya. Haleluya. Wanaokwenda mikesha kuomba wanapambana ili wapate. Wewe uko hapa unapambana ili upate, lakini Mungu anasema usiogope. Ijapokuwa unapita kwenye milima na mabonde, lakini gongo na fimbo vyake vitafanya nini? Vitakufariji. Hapo ndipo utachungwa na Bwana, kwa sababu wewe unajua Namna ya kutembea. Biashara utapanda itaondoka yote, usilie. Rudi magoti, ambia Mungu nimepoteza. Kama ni upumbavu wangu nimepoteza. Kama ni akili zangu nimepoteza. Kama ni wewe Mungu nishapoteza. Niko sasa sina chochote. Mungu nijaze tena. Mungu nipe tena. Nifundishe kwanza ili nisiye nikaanzia tena nikapoteza. Simple. Mungu anataka mtu astahili hiyo. Haleluya. Haleluya. Hey, Mungu sisikii. Naona sina hata uwepo. Lakini najua Mungu upo. Najua Mungu upo, unafanya kazi. Kuna wale ambao bado wako na wewe, mimi siko na wewe sasa, lakini Mungu nimerudi, nipo kwako. Nisikie. Nione tena. Haleluya. Baada ya hapo kuna wokovu kamilifu unakuja kukuvaa. Unakuja kutembea na wewe. Unakuja kumulika ndani yako. Maisha mapya lazima yakutokee. Sema kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, maisha haya ambayo mimi nayaishi yasiyoeleweka, najua kwako Mungu nayaelewa. Mungu najua vile mimi nilivyo. Mungu najua vile mimi nahitajika kutembea. Leo hii nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, haitopindua siku hii, haitopinduka bila mabadiliko kwenye maisha yangu. Jioni hii haitofika bila mafanikio kuonekana kwangu. Saa nyingine baada ya hii haitofika bila mapinduzi, bila mapinduzi, bila kuonekana kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Fungua Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 1:7. Yes. Haleluya. Haleluya. Kumejaa safari yako ya kuona mafanikio imejaa misukosuko mingi. Haleluya. Mungu akamwambia Yoshua, uwe hodari, uwe shujaa ili uweze kutembea. Haleluya. Manake omba bila kukoma. Usiache kuomba. Ikuze imani yako kwenye safari yako. Mjue Mungu ili utoboe. Kwa sababu ndani ya njia yako, ndani ya hatua zako kuna majaribu. Lazima uyaone. Ukianguka ukaona umeanguka ukajua, amka, usilale. Anguko sio nyumba yako, bali kuamka ndio nyumba yako. Haleluya. Haleluya. Hey, jifunze kuwa na Mungu. Hata baada ya kuanguka, Mungu hahesabu tena kuanguka kwako. Mungu anaanza kuhesabu unapoamka na kuanza kufocus kwenda mbele. Haleluya. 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 Anasema hivi, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Utapimwa kwa moto, utapimwa kwa maumivu, utapimwa kwa mambo ambayo hayaeleweki ili ukakue akili. Utapimwa. Haleluya. Utafanya nini? Utapimwa. Nafasi ya kuona sehemu ya mafanikio inategemea sana na kipimo ambacho umekipitia cha maumivu juu yako, cha magonjwa juu yako, cha vitu ambavyo si vya kawaida juu yako. Hiyo ndo njia ambayo imebeba ukuu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Lakini wewe ni shujaa. Wewe ni mtu ambaye si wa kawaida. Na leo itakwenda kutokea. Utakwenda kuomba leo na kumsihi Mungu kwamba nisiwe hivi nilivyo tena. Niwe kifaa kipya. Niwe mtu mpya. Ninyanyuke upya. Nitembee upya. Haleluya. Mungu akubariki.